Yes, wagwan, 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 everybody. For myself, I go by the name of Fifi Christos, la kwanza la mamangu, by the way. Bado tuko ndani ya jiji la Mbeya na tunapiga story na washikaji, na leo kama unavyoona bango ni kubwa sana hapo nyuma, chuo cha TIA. Washikaji wa accountants, wahasibu. Mimi leo nakuja kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na issue nzima ya afya ya uzazi. Lakini nikukumbushe tu, hii ni Afya Quiz. Timu nzima tumedondoka ndani ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kupiga story na washikaji zetu. Je, wanaelewa vizuri afya ya uzazi au ndo namna gani? Vipi? Zawadi bado zipo na zawadi ni vile vile kama kawaida, kama kawaida, watu wanaingiza mkono kwenye vitu fulani, basi utakachokishika ndo zawadi yako na ndo unasororo nayo ama nini? Basi tukutane hapa hapa, mimi ndo naingia ndani kwenda kupiga story na washikaji zangu, so stick around washikaji zangu, tupatane hapo. Yes. Bado mimi niko na zawadi zangu hapa tamu kabisa, na zawadi hizi hapa, hizi ni za wanaume, lakini zipo zawadi za wanawake. Sasa washikaji zangu, tuko kwenye chuo cha TIA na tuko hapa kama ambavyo unaona hivi ni vimbweta na wanafunzi wameseto na vitu ni vizuri. Kwa mimi naenda kuuliza swali kwa mtu ambaye amekaa kwenye kimbweta. Kwa hiyo yote nitakayemkuta amekaa kwenye kimbweta, ana mimi na ana swali langu, akijibu vizuri basi anaingiza mkono huku anaichukulia zawadi. Na kuna mshikaji nimemwona amekaa kwenye kimbweta cha kwanza hapa, kapiga naye story vizuri kabisa, aniambie vile ambavyo anaweza kunijibu maswali yangu. Mambo, uko poa?
Poa.
Mzima kabisa. Sasa ngoja nisizifiche zawadi zangu. Kwa nini nizifiche? Uko poa? Wewe unakuita nani?
Poa kabisa. Nehemia.
Nehemia. Okay, uko mwaka ngapi?
Mwaka wa kwanza, degree ya kwanza.
Degree ya kwanza. Mpaka mtaje degree? Kwani mwaka wa kwanza mkisema tu mwaka wa kwanza kuna nini?
Hamna kitu, hamna.
Au mpaka useme degree?
Ya.
Na okay, sawa. Sasa mimi na maswali yangu mawili.
Sawa.
Ukifanikiwa kujibu maswali yangu mawili, nina zawadi hapa. Utaingiza mkono. Ukiingiza mkono kwenye hii bahasha, utakachokishika na utakachoondoka nacho ndo zawadi yako.
Sawa.
Tunaelewana vizuri eh?
Ndio.
Sawa. Swali langu la kwanza kabisa, natamani kufahamu kutoka kwako. Umri wa kijana kubalehe ni kuanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Inaanzia miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Yaani inaanza ku range umri wa kijana kubalehe kuanzia miaka mingapi?
Hapo kuanzia miaka 14 hadi 19.
Miaka 14 hadi 19.
Hadi 19.
Bado mshikaji amepatia maswali yangu. Umri wa kijana kuanza kubalehe amepatia miaka 14 mpaka 19, si ndio? Usiangalie lakini umeingiza tu mkono. Utakachokishika ndo zawadi yako, sawa? Haya, twende. Unaruhusiwa kupapasa kabisa, unapapasa. Wewe ingiza tu, usiogope. Ehe, onyesha kule waone. Yes, by the way amepata sabuni. Asante sana. Umetisha ama nini? Chukua hizi kwanza. Sasa bwana, mshikaji wetu ameshajichukulia zawadi yake wa kwanza na tunaendelea kupiga story na washikaji. Tuko kwenye chuo cha TIA ndani ya jiji la Mbeya. Kama ambavyo nimekuambia, tuko kwenye chuo cha TIA na hapa ni kwenye vimbweta. Watu wamekaa wanafanya maswali ya kwenye magrupu na nini, mimi nawaingilia. Kama hivi unavyoniona nakuja. Mambo vipi? Kwanza nipite upande huu wa huko ndo vizuri zaidi. Mko poa? Mmechill nini? Maswala kwenye group nini? Hapa mwenyekiti nani?
Huyu hapa.
Fide nyie.
Huyu eh? Mwenyekiti, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Wanakuita nani?
Naitwa Leila.
Leila. Okay, sawa. Unahakikisha hesabu zinaenda vizuri. Mwaka ngapi upo?
Zina watatu.
Watatu. Bro ni aje?
Fresh.
Unyama. Unaitwa nani?
Unyama kabisa. Naitwa Fidelis.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa tatu.
Mwaka watatu. Nyie ndo mnamaliza maliza hivi.
Mafinalisti.
Mlivyoitikia haraka.
Tumesota.
Mmesota eh? Nikamzozo, nikamkutana.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ile ndio group yetu imekamilika, wengine wameomba ruhusa.
Ndo sisi, yani za kujisomea tu ndo sisi.
Ah, nyie mnajisomea tu, sio kama ni kazi za kwenye group.
Hapana.
Okay, sawa. Sasa mshikaji wangu, unatumiaga condom?
Hapana.
Utumiaje? Wewe nani? Kavu kavu.
Kavu kavu.
Okay. Sawa. Sawa. Sasa mbona mnacheka jamani? Hivi kwa mtu anayetumia condom ni sahihi kufanya mapenzi kwa kuvaa condom mbili? Kweli au si kweli?
Siwezi nikajibu kwa sababu sija experience hicho kitu.
Kwa uelewa wako sasa, ni sahihi mtu kufanya mapenzi kwa kuvaa kondom mbili?
Kwa uelewa wangu naona sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa nini unahisi sio sahihi?
Uelezea, tunaelewa, elezea tu. Kwa nini sio sahihi?
Naweza nikasema sio sahihi kwa sababu hata akitumia mbili au moja ni vile vile tu, kwa sababu hamna, hata akitumia moja ni vile vile alivyotumia hizo hizo mbili. Kwa yani hamna anachoweza kukwepa hicho, kama kuna issue yote inaweza ikatokea.
Kwa hata ikitoboka ile yani hamna shida.
Hata ikitoboka sasa, maana hapo ikitokea kama friction zitatoboka zote mbili kwa wakati mmoja.
Okay. Sawa bana. Sawa, mimi nimeelewa sana. Mimi niwaache basi muendelee na au wewe unasemaje? Ni sahihi tutumie mbili?
Ah, ni sawa kama alivyosema hivi. Ni sawa tu, yani ni sawa.
Wewe unatumiaga lakini hautumiagi.
Ah, sijaitumia.
Kwa hiyo kaka, mnaaminiana?
Ah, hamna, yani kiufupi sasa ni hivyo vitu.
Ah, uamini. Eti mnamwamini mwenyekiti?
Hapana.
Au mwamini? Atudanganya huyu jamaa eh?
Ametupiga.
Ametupiga parefu sana.
Ametupiga.
Sasa anifahamu vizuri bila shaka.
Akujua vizuri eh?
Eh, atakuwa anifahamu vizuri.
Anakujua tu hapa kwenye Kimbweta.
Yaani tukikutana kwenye Kimbweta hivi tukitoka hapa imeisha.
Kwa mpenzi una?
Yeah, of course.
Uko single. Wewe?
Ni naye.
Unaye? Yuko hapa.
Hapa yupo.
Ah, safi kabisa. Kuna aliyekuwa anamzimikia? Hamna. Sawa bana washikaji zangu. Anyway, mimi niwaache muendelee hapa. Sawa eh? Hamna noma. Kama ambavyo umewasikiliza washikaji zangu, wamejibu maswali yangu, hakuna hata mmoja anafanikiwa kuondoka na zawadi zangu. So, mimi naendelea nazo. Atakayefanikiwa kujibu maswali yangu yote mawili, anaondoka na zawadi zangu hizi hapa. Sasa washikaji zangu, tunaendelea kupiga story. Tumetoka kwenye vimbweta kidogo, tunakutana na hawa hapa ambao wametoka class na wenyewe tunauliza maswali yetu kama ambavyo mimi nimekuambia. Atakayepatia maswali yangu basi ana zawadi yake humu ndani, na tuna washikaji hapa wamesimama.
Mia mia.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ni aje?
Fresh.
Wewe unakuita nani? Steve.
Eh.
Na wewe?
Eric.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa mwisho.
Wa mwisho.
Yes.
Wa mwisho ni mwaka ngapi sasa? Watano, watatu.
Watatu. Yes.
Na wewe ni mwaka ngapi?
Wa pili diploma.
Wa pili. Keia.
Sida
Sidai baba, tuishie hapo. Uko poa?
niko poa.
Sawa, njoo sasa, mbona unakimbia? Njoo. Ah, wewe usijali, njoo. Hivyo hivyo, njoo mshikaji wangu. Mimi na maswali yangu mawili.
Yes.
Na ndio umetoka class sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi mna relax kidogo, mna enjoy.
Ndio. Yes.
Sawa, mimi na maswali yangu mawili.
Yes.
Ukifanikiwa kujibu maswali yangu mawili, utaingiza mkono wako huku, utachukua zawadi yako.
Mm. Yes.
Si ni nyama?
Yes.
Ah, Kiingereza kingi hapa. Of course, sawa. Sasa mshikaji wangu, kuna director mmoja wa kike wa filamu Tanzania, ni mkubwa sana sasa hivi na anatamba na movie yake series. Na yenyewe ni kubwa tu, anaitwa nani?
Ah, swali gumu kwa sababu sifuatilii sana hizo series.
Okay.
Yes.
Wewe unafuatilia kitu gani sana? Tudili nacho.
Sasa mimi issue ya mpira eza ukiachana mpira dini.
Sawa.
Yes.
Na naomba uniambie kocha mpya wa Yanga.
Eh. Movic.
Nani? La kwanza lile.
Movic. Ah, limenitoka.
Okay, lakini hilo pia umepatia unyama. Swali langu la pili sasa.
Yes. Yes.
Ukipatia hiyo utaingiza mkono huku, utachukua zawadi. Ukikosea, basi unyama, mimi natembea.
Yes.
Ni unyama.
Yes.
Sawa. Naomba niambie, unitajie dalili mbili za mtu mwenye magonjwa ya zinaa.
Mm. Mwenye dalili mbili.
Yaani mtu mwenye magonjwa ya zinaa dalili zake mbili. Zawadi zangu hizi hapa zinakuangalia.
Zinaa sana sana ugonjwa gani tudili?
Ah, magonjwa ya zinaa, wewe unajua ugonjwa gani la zinaa?
Yoyote tu. Ukimwi.
Ukimwi, ugonjwa wa zinaa.
Yes.
La pili?
Kaswende.
Kaswende.
Kuna
Ah, sawa sawa tu hapo kwenye kaswende na nini. Hebu tutajie sasa dalili mbili tu za mtu kwamba hizi dalili alizonazo hizi akijiangalia vizuri, akienda kupima lazima atakuwa na ugonjwa wa zinaa.
yes. Yes.
Dalili mbili tu, mbili tu. Unaingiza mkono huko.
Sasa vidonda.
Vidonda gani sasa hapo?
Vidonda vinakuwa sana sana kwenye sehemu za siri.
Okay.
Yes, ukiachana vidonda.
Kwa mtu akipata sana vidonda sehemu za siri, dalili mojawapo pia.
Mm. Yes, na anakuwa na mwasho ambao usioisha.
Okay. Mwasho.
Yes.
Ehe, dalili ya pili, maana vidonda si ndio unawashwa?
Yes.
Dalili ya pili sasa. Moja imebaki, dalili moja, ukikosa hapo zawadi hamna. Anawashwa, anakuwa na mavidonda, ehe, dalili nyingine.
Zawadi hizi hapa. Hizi. Ya mwisho tu hapo, hebu waza. Ya mwisho.
Fanya na kijana ndio fursa hii. Sasa mimi washauri kitu. Huyu ni mwongeaji.
Tajie basi ya mwisho, ingize mkono huko. Au ushachemka hapo? Hapo juu.
Sababu kaswende nimetaja kidogo ugonjwa mgumu.
So lazima uwe kwenye kaswende. Yaani mjumuisho wa magonjwa yote yale ya zinaa, Dalili.
Yes. Magonjwa yote. Kukohoa sana.
Kukohoa sana.
Au homa za mara kwa mara.
Kama Feruzi kwenye wimbo wa Starehe.
Yes. Malaria isiyoisha.
Malaria isiyoisha. Kwa hiyo unakumbuka nyimbo ya Feruzi ile Starehe. Ndio unanipa sababu. Dalili hizo.
Yes.
Au sio mwanangu? Kwa mtu akiwa
Eza pia kuharisha pasipo kupungua, yani unaharisha mfululizo. Nayo ni dalili.
Dalili.
Yes.
Kwa mtu akiwa na malaria ana ugonjwa wa zinaa.
Haya ni malaria ambayo inajirudia rudia, ambayo unatibiwa leo, kesho inarudia tena.
Kuna watu wanaishi maeneo fulani hivi ana mbu sana afu anopheles.
Yes.
Asa akiwa anaumwa malaria mara kwa mara ana magonjwa ya zinaa.
Hapana, kwa sababu unaposema anapoumwa na umbu, hiyo moja kwa moja atapata matibabu. Licha kupata matibabu, atapewa solution jinsi ya kujitibu na kujikinga na hayo magonjwa. Pia hawezi kujitokeza mara kwa mara. Kwa sababu
Kwa mbu akiwa anaendelea kumng'ata mara kwa mara, hapo ana dalili za ugonjwa wa zinaa. Kaswende.
Hapana.
Hebu hiyo pointi tuiweke vizuri. Mimi nataka hapo ufanikiwe kupata pointi ya pili uingize mkono huko. Hebu bakisha pointi moja tu. Tuachane na hiyo ya malaria. Ulinitajia pointi gani nyingine?
Ya kuharisha mara kwa mara.
Kuharisha mara kwa mara.
Yes.
Hebu iweke vizuri hiyo. Kama mtu anaumwa labda kipindupindu, analisha mara kwa mara, tuweza kumweka kwenye watu wanaougua magonjwa ya zinaa.
Hapana, kwa sababu ukimwi wenyewe utadipendi pale kwamba unaharisha, licha kuharisha unatapika ile mara kwa mara.
Hiyo pointi iweke vizuri.
Yes. Pia unaishiwa nguvu.
Okay. Unakuwa pia hauna nguvu.
Na hata ufanyaji wake wa kazi, afanyi zile kazi ngumu, kazi ngumu kwake zinakuwa tatizo.
Okay.
Za kumuvu sehemu ni au kubeba vitu vizito kwake kidogo inakuwa changamoto.
Na dalili ya kwanza haya.
Anaishiwa pumzi,
Dalili sawa, wewe ulipa vitu vingi mshikaji wangu. Dalili ya kwanza ulisema ni kuwa na vidonda sehemu za siri, si ndio?
vidonda. Yes.
Hii ni kwa mwanamke na mwanaume au kwa mwanaume tu au kwa mwanamke na mwanaume?
Kwa mwanamke na mwanaume.
Dalili ya pili tuiweke vizuri hiyo pointi ya pili uloisema. Umeisema hapa.
Ya kutapika na kuharisha mara kwa mara ambako yenyewe inapelekea unaishiwa nguvu, hata kubeba vitu vizito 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 nayo inakuwa changamoto. Kwa sababu pumzi inakata, alafu unajisikia kuchoka muda wote.
Okay.
Yes.
Sawa, hizo nazo ni dalili. Kwa mtu akienda kupima hapo moja kwa moja kabisa ana ugonjwa wa zinaa.
Hizo exact ni magonjwa yanamnyemelea sana mtu. Sana sana unaongelea ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana upungufu wa kinga mwilini, kwa hiyo atakuwa na magonjwa nyemelezi ikiwemo TB, kuharisha mara kwa mara, za kichwa kuuma.
Sawa. Safi kabisa. Sasa mshikaji wangu mimi amepatia point zote mbili, lakini pia akapatia maswali yangu mawili. Kwa ambacho nakifanya hapa, usiangalie huku ndani, sawa?
Yes.
Wewe unaingiza tu mkono.
Yes.
Wewe utamsaidia kuangalia tu. Sio kuangalia huku. Kuangalia anachokipata. Wewe ingiza mkono huku, usiangalie. Papasa papasa utakachokipata huko ya kwako. Onyesha kule waone. Mshikaji wangu bana yeye ameondoka na sabuni hii hapo, si unyama lakini tunajiosha nini safi.
Yes, nashukuru. Unyama.
Barida mzuka basi chukua hizi shega.
Hamna shida. Asante.
Sawa washikaji zangu, tunaendelea kama ambavyo nimekuambia. Kwa mshikaji ambaye namkuta tunapiga naye story, ananiambia kile ambacho mimi nitamuuliza. So here we go na washikaji zetu. Ya, bado niko na zawadi za wadada. Wakati tushamalizana nao na hivi unavyoniona, nataka nikapiga story na wadada. It's all about afya ya uzazi. Wanaelewa afya ya uzazi? Au wanakaa tu watoto wadogo hawaelewi afya ya uzazi wala nini?
Sema tupige nao story. Pige nao story. Piskali zimevaa ushungi. Assalamu alaikum. Za jioni.
Nzuri.
Mko poa kabisa?
Tupo wazima.
Na wewe wanakuita nani?
Wananiita Samia.
Samia.
Ndiyo.
Safi kabisa. Na wewe?
Naitwa Aziza.
Aziza. Na wewe?
Zarua.
Aha, sasa mimi nikae hapa katikati yenu hapa. Nyinyi vile mnavyokaaga vile. Si nyama?
Tena.
Msijali, mambo madogo haya. Sasa mimi napiga story na nyinyi washikaji zangu. Sawa.
Ndio.
Mbona kwanza mmepoa, hamna cha kufanya
Hamna, yani saizi hapa ndo tunaenda.
Tumepumzika tu.
Mimi kama mimi hapa nina kazi ya kufanya kubwa sana.
eh?
Unaniruhusu niondoke?
Ngoja wewe usiondoke. Tena wewe ndo safi safi kabisa. Kwani kazi yako ni kubwa sana?
Ni ya muhimu.
Ni ya muhimu eh? Oh, usijali, usiwaze.
Yaani napoteza muda.
Hamna, upotezi wapi?
Nakuomba basi niondoke.
Hamna mwanangu, ngoja.
Naenda. Kwani dakika ngapi unatumia?
Hapa yani dakika 0. Wewe dakika 0.
Kama dakika 0 zimeshaisha.
Bado tulia. Dakika 0 za kijanja. Lazima muelewe. Sasa washikaji zangu, mimi nataka kupiga story na nyinyi. Uko mwaka ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Na wewe?
Wa pili.
Na wewe?
Wa pili.
Okay, sasa nataka tuendelee kupiga story na wewe. Wewe unasoma kozi gani?
Marketing, public relation.
Marketing and public relation, okay? Wewe?
Public sector accounting and finance.
Aha, na wewe?
Accountants.
Accountant. Sawa. Sasa mimi hapa nina zawadi zangu mbili. Washikaji zangu, ngoja nizifunge vizuri msizione. Mkifanikiwa kunijibu maswali yangu mawili kwa uhakika. Wewe umesema huyu dada huyu nani? Two sisters. Kuona mimi two sisters huku, si ndio? Sasa two sisters nisogelee. Safi kabisa. Mmoja wenu kati yenu akifanikiwa kunijibu nitampa hii zawadi. Sawa? Nikimuuliza huyu nitakuwa na upendeleo. Sawa? Nikuulize wewe na kapo yako. Si ni unyama? Hivi pale inapotokea umepata shida ya kiafya, especially sisi ni wanawake, matatizo ya afya ya uzazi mara nyingi yanatokea, si ndio? Umepata shida yote ile ya afya ya uzazi, labda tuseme hivyo, kuna umuhimu gani wa kwenda kumshirikisha mzazi au mhudumu wa afya?
Umuhimu wa kwenda kumshirikisha mzazi.
Mzazi, mlezi, mtu mzima au yule mhudumu wa afya, kuna umuhimu hapo?
Kuna umuhimu.
Kwa nini kuna umuhimu?
Umuhimu wake ni huu hapa, kwa sababu atanishauri kile ambacho sikifahamu au ninakifahamu, atanishauri ili nikifahamu kiundani zaidi.
Okay, sawa. Kuna magonjwa ya uzazi ambayo mara nyingi yanawapataga watoto wa kike. Swali langu leo umepatia koza, utaingiza tu mkono hapa, lakini hichi ni cha ziada pia. Hivi unaweza kunitajia magonjwa au ugonjwa mmojawapo wa masuala ya kizazi especially kwa wanawake?
Saratani ya kizazi.
Saratani ya kizazi.
Ya kizazi. Ndio.
Unaofahamu vizuri?
Nausikiaga tu.
Na sawa, tunaosikiaga ni sawa. Sasa usiangalie, lakini utaingiza mkono.
Siangalie. Mkono.
Sawa. Basi anasubiria hapo upate kibunda cha hela. Usijali ndugu yangu, tena kunulia miogo. Ingiza mkono huku. We papasa tu, papasa. Viko vingi. Kwa hiyo unaweza kukutana na kingine huko. Kukutana na iPhone macho matatu. Ameshika hadi chini.
Umeniambia niingize.
Ni kweli ndio.
Tayari.
Tayari. Chukua.
Nichukue kimoja kati ya hivi.
Kimoja kati ya hivi. Sawa bana, onyesha kule waone. Yeye ameondoka na pedi yake safi kabisa. Kwa matumizi yake anayajua, matumizi muhimu kabisa ya kidada, si ndio?
Ndio. Ndio nafahamu.
Nani? Sio hela. We miogo baadaye. Nifuate. Washikaji zangu kama hivi tumepiga story na mwanza wasikia dadas, by the way wako watatu, three dadas, mimi nimependa kuwaita hivyo kwa sababu ukiangalia pia wamekaa Kiislamu vizuri kabisa. Na mmoja wapo amefanikiwa kuondoka na zawadi zake. Yes, washikaji zangu, what's popping, what's popping? Kama unavyoniona baya niko na zawadi zangu. Guess what? Watu nimeuliza maswali, lakini ndo kama hivyo wamekosa maswali yangu, especially wadada. Kwa wakaka tumemaliza zawadi zao, lakini kwa wadada wengi maswali yalikuwa yanawafanya wakune videvu na wachemke pia kujibu maswali yangu.
So mi naondoka na zawadi zangu. Maybe next time tutakutana tena na zawadi zangu hizi hizi maybe, au zitakuwa zingine pia. Sasa mimi nikwambie pia mshikaji wangu, leo kama ambavyo ulikuwa unaona mara nyingi sana au maswali mengi sana ambayo nimeuliza wanaume pamoja na wanawake katika chuo hichi cha TIA ambacho kiko ndani ya jiji la Mbeya, yalikuwa ni maswali ambayo yanajikita sana kwenye afya ya uzazi, na wengi hawaelewi afya ya uzazi ni nini, lakini wengi hawaelewi ni vitu gani ambavyo vinasaidia mtu kuwa na afya bora ya uzazi. Lakini out na hivyo, kuna dhana potofu pia ambazo mara nyingi zinawafanya watu wanakuwa na uelewa hasi juu ya afya ya uzazi. Yes, mimi naitwa Fina Kristo, la kwanza la mama yangu. Nafikiri umejifunza vitu vingi sana kupitia hii. Hii ni Afya Quiz na imeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Sisi tuko hapa ndani ya jiji la Mbeya, tumepiga story na wanachuo kama ambavyo wewe umewasikiliza. Sasa sisi tunapatikana Instagram kama Elimu ya Afya kwa Umma, Facebook Elimu ya Afya kwa Umma, TikTok Elimu ya Afya kwa Umma, bila kusahau mjini YouTube Elimu ya Afya kwa Umma. Nenda pale subscribe, bonyeza alama ya kengele and enjoy good things kutokea hapa. Mimi naitwa Fina Chris. She is _baby Fina.